Na mtazamaji, bodi ya utumishi wa umma ya kaunti ya Baringo imekosolewa vikali na wajumbe wa bunge la kaunti hiyo baada ya madai ya ufisadi. Madai hayo ni pamoja na kuuza nafasi za kazi na kuajiri wafanyakazi wenye vyeti bandia. Na katika mkutano wa uongozi wa Baringo, naibu gavana alipambanua kuhusu wafanyakazi wenye vyeti bandia na kuuliza jinsi hili ilivyopita macho ya bodi inayohusika na ajira. Vilevile, naibu gavana alitoa wito wa ukaguzi wa mishahara na uhakiki wa vyeti ili kuhakikisha kuwa wafanyakazi wana sifa stahiki. Mkutano huu unaendelea kwa siku ya pili na kilele chake kinatarajiwa kuwa siku ya Ijumaa.
Let me say, when the public service did a sample, I think it was 5. Out of the 5, they found 2 to have been fake certificates. And my request to the Public Service Board is, when you advertise for a position, the usual way where politicians are asked to submit certified copies, it should be the same procedure adopted by the Public Service Board, because for the county government to go asking for validation, it means incurring extra costs. We're in the process of auditing our payroll. We've been accused of having ghost workers. And all that will come to the limelight soon.